Sports Vibe.
Mambo vipi mtazamaji wa Wanaharakati TV popote pale ambapo unatufuatilia. Hii hapa inaitwa Sport Vibe, sehemu moja tu ambapo tunakuletea zile story za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia tunaelekea kule viwanjani kufahamu kitu gani ambacho kinafanya vizuri kabisa kupitia viwanja mbalimbali. Yo kubwa kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na tetesi Messi kurejea FC Barcelona, klabu ambayo alikuwa akikipiga kipindi cha nyuma. Rais wa Barcelona Joan Laporta anataka kumrejesha mshambuliaji wa Paris Saint-Germain Lionel Messi katika klabu hiyo ya Uhispania mwezi Januari, lakini uhamisho wowote wa mchezaji huyo wa kimataifa wa Argentina mwenye umri wa miaka 35 utakabiliwa na vikwazo kadhaa mbeleni. Messi ataamua kuhusu mustakabali wake baada ya kombe la dunia na ataondoka PSG Januari hata kama ataamua kutosaini mkataba mpya na klabu hiyo ya Ligue 1 ambayo inapatikana kule nchini Ufaransa. Imeripotiwa lakini pia inajidhihirisha kuwa Lionel Messi maisha ya Ufaransa hayamfurahishi kabisa, na hiyo inakuja baada ya kuwapo na vikwazo mbalimbali kutoka kwa mchezaji mwenzake Kylian Mbappe. Lakini pia tunafahamu moja kati ya mkataba ambayo Kylian Mbappe aliweza kuingia na klabu hiyo ya Ufaransa ni moja kati ya kikwazo kikubwa ambacho kinafikirisha mastaa wa timu ya soka ya Paris Saint-Germain, mtu kama Neymar ambaye ameingia katika mizozo na Kylian Mbappe, lakini pia Lionel Messi. Tunafahamu kwamba Mbappe ameingia mkataba, lakini pia kuwa na nguvu kupitia klabu hiyo hapo, tofauti na Lionel Messi, lakini pia Neymar dos Santos, ambao wote wawili kwa upande wao wanajihisi kwamba wanafanya vitu vikubwa tofauti na Kylian Mbappe ambaye anapewa thamani kubwa na klabu ya soka ya PSG Paris Saint-Germain. E bana, hiyo ni story kubwa ambayo inamhusisha mchawi wa soka Lionel Messi La Pulga kutaka kurejea kupitia klabu ambayo iliweza kumtoa, lakini pia klabu ambayo imeweza kumtambulisha duniani kote FC Barcelona, ambayo this time inafanya vibaya kupitia mashindano mbalimbali. Lakini tunafahamu kwamba Barcelona imeweza kuondoshwa kupitia ligi ya mabingwa UEFA Champions League na kutupwa Europa Champions League. Mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money, kama imekaa safi kabisa.